Qala Ibn Qayyim rahimahullah, wa hahuna daqiqatun qalla man yatafattanu laha illa faqihun fi hadha ash-sha'n. Kuna jambo hili ambalo ni la ndani kabisa, hakuna anayelifahamu isipokuwa yule anayetambua jambo hili. Wa hiya anna kulla taibin la budda lahu fi awwali tawbatihi min asratin wa dhaghtatin fi qalbihi min hammin au ghammin au dhiqin au huznin. Kuwa kila mwenye kutubia lazima katika mwanzo wa tauba yake ataipata hii dhiki, ule moyo wake utapata huzuni na dhiki. Ashawazoea wale marafiki wabaya, leo amewawacha. Ashazoea kwenda ile sehemu ya uovu, leo ameiwacha. Ashazoea ile starehe, kwa sababu yale mambo yanayovutia watu motoni ni tamu, ni shahwa, yavutia nafsi, nafsi yapenda. Huffat an-nar bishahawat, ni mambo ambayo nafsi yapenda, yale yaliyokatazwa nafsi ndio yataka kule. Sasa wewe umewawacha wale, wapata nini? Dhiki. Walau lam yakun illa taallumuhu bifiraqi mahbubihi fayandaghitu lidhalika wa yan'asiru qalbuhu wa yadhiqu sadruhu. Yani kungelikuwa hakuna isipokuwa kule mtu kusikia dhiki na kuumia kwa kuacha kile ambacho alikuwa yuwakipenda, basi ule moyo wake ukawa ni kama wakamuliwa, apata dhiki sana kwa kuacha ile dhambi alikuwa amezoea kuifanya. Hili ni jambo lipo. Kuna watu huacha kula miraa, kisha mara tu wamwona ameregea. Kitu gani kimemregesha kule? Ni ameshindwa ule huzuni wa kukosa kile kitu uliompata, ameshindwa kuusubiria, mara wamwona aregea kule. Kuna watu wavuta sigara, ajua ina madhara kwake, siku moja akisema basi mimi tosha, shatubia, shaiwacha. Akiiwacha sasa iwapata kama kitu cha mvuta kule, zile stimu zile amezikosa. Sasa nafsi yake ya tamani, ataka kurudi kule. Sasa kuna dhiki fulani yampata katika moyo wake. Ule ni mtihani Allah amekupa, utasubiri? Ni mkweli wewe? Ibn Qayyim asema fa aktharu al-khalqi raja'u min at-taubati wa nukisu ala ru'usihim liajli hadhihi al-mihna. Wengi katika watu wamerudi nyuma na kuiwacha tauba, wakageuzwa kichwa chini maguu juu, nukisu ala ru'usihim. Kwa nini? Kwa sababu ya mtihani huu. Awacha shatubia kwa Allah, mara iwarudi, awacha atubia kwa Allah, mara iwarudi, sababu ashindwa kusubiri ule huzni unaompata katika moyo wake. والعارف الموفق يعلم أن الفرحة والسرور واللذة الحاصلة عقيب التوبة تكون على قدر هذه العصرة. Lakini mtambuzi aliyowafikishwa ajua ile furaha na ladha na raha atakayoipata baada ya kutubia ni kwa kadri ya vile ule moyo wake unavyopata dhiki na kukamuliwa na huzni wa kukiwacha kile alichokizoea. Fakullama kanat aqwa wa ashad kanat alfarhatu walladhatu akmala wa atam. Kila ule huzni unavyokuwa mkubwa zaidi wa yeye kuiwacha ile dhambi, kadhalika furaha na ladha anayoipata ya tauba itakuwa kamilifu zaidi ikiwa atasubiria kile kipindi anachopewa mtihani wa jambo lile. Subiri.